Mtazamaji wa Zanzibar Cable Television kupitia Sunday 55, kama ilivyoada kila siku ya Jumapili inapotimu saa 12 kamili za jioni, tunakuwa hapa kwa takriban dakika 55 ya kuzungumza masuala mbalimbali yanayohusu michezo, na kawaida tunakuwa tuko mimi na Khalid bin Omar, tunaangazia vitu vingi sana kwenye upande wa michezo, basketball, mpira wa miguu na mambo mengine mengi ikiwemo masuala ya kiuongozi. Sasa leo niko na Khalid bin Omar kama kawaida, lakini pia tuna mgeni kutoka Baraza la Michezo ambaye yeye ni katibu mtendaji Said Kasim Marine, mchezaji wa basket mstaafu ama bado unaendelea?
Amestaafu.
Amestaafu sasa hivi, lakini pia ni mlezi wa wachezaji wengi sana wa basketball. Unapozungumzia basket Zanzibar, ukiambiwa wataji wachezaji wale mahodari kwenye nyakati zao, basi jina la Marine pia litakuwa liko hapo ndani, lakini pia kiongozi katika wale ambao wamekuwa wakisimamia ama kuhakikisha mchezo wa basketball unapiga hatua, amekuwa pia ni sehemu hiyo. Rais akaona kuna umuhimu wa kuwepo kwenye uongozi. Tutakuja kuzungumzia nyanja nyingi sana, kwa sababu dhamana ambayo amepewa ni dhamana ambayo inahusisha michezo mingi, lakini zaidi pia nataka tu focus pengine kwenye mchezo ambao inawezekana vijana wanapambana sana kuona wanapata faida ama wananufaika na vipaji vyao basketball, lakini pia kumekuwa kuna changamoto kidogo ambazo wewe ulikuwa uko ndani yake na sasa hivi uko pale kwenye mwamvuli mkubwa sana, utakuwa una mambo mengi sana ya kuzungumza kwenye hili. Karibu sana.
Asante.
Bwana Khalid, tunaye katibu wa Baraza la Michezo. Tunapomzungumzia katibu anakuwa ni mtendaji mkuu naweza nikasema wa kwenye hilo baraza lenyewe la michezo. Jana ukapata nafasi pia kunijuza kwamba kunakuwa kuna vitu tutakuja kuvizungumza hapa kwa mara ya kwanza, na tunashukuru kwa kutupa hiyo nafasi ya Wazanzibari kusikia kitu kwa mara ya kwanza kutokea hapa. Na labda kwa kuanza tu, mimi nafahamu mara ya mwisho ulicheza African Magic, eh? Stone Town.
Stone Town.
Kabla ya Stone Town?
Kabla Stone Town nilijifundisha mchezo wa basketball katika club moja inaitwa Rangers. Ndio nilianzia pale nikajifundisha na nikacheza kuanzia mwaka 97 nakumbuka. 96 mwisho.
Ndio.
Kipindi hicho niko Lumumba form 3. Kwa hiyo kule Lumumba kulikuwa kuna muinuko wa basketball sana. Kulikuwa kuna wanacheza sana basketball.
Ndio.
Kwa hiyo nilipokwenda pale form 3 nikakuta wanacheza, lakini unajua kuanza mchezo unakuwa una sita sita kidogo. Lakini kilipojengwa kiwanja cha Malindi pale Darajani, kwa hiyo pale ikawa karibu na nyumbani, kwa hiyo ikawa ndo nilipoanzia pale na timu ya Rangers ikacheza pale.
Ndio. Aha. Na baada ya hapo Stone Town?
Ya, kwa sababu mimi naishi Malindi na Stone Town iko kule kule Stone Town.
Ndio.
Sasa imekuwa nikipita huku Stone Town, nikipita huku Stone, kila siku njoo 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 njoo. Basi wakani azima kwenye mashindano ambayo Rangers ilikuwa ishiriki, tena ikawa ndo moja kwa moja ni.
Na labda mafanikio kwenye upande wa basketball, kwa maana ya ubingwa wa Zanzibar.
Ubingwa wa Zanzibar nimeshinda karibu mara 4. Ya, karibu mara 4. Lakini kabla pia Stone Town ilishinda kama mara 3 hivi, kwa hiyo na zile 4 imekuwa 7 na mwisho hivi mwaka jana yani.
Mara 7 na ya mwaka jana, lakini ambayo wewe haukucheza, ulicheza pia, ambayo hii walienda Pemba.
Nilicheza. Yes, na ili Pemba, na ndo nilikuwa mchezaji bora wale mashindano. Na pale pale na nikaiambia timu yangu kwamba hapa sasa hivi basi tena, yes.
Inatosha. Na inawezekana kulikuwa kuna tetesi tayari kwamba kuna uteuzi unakaribia kuja, kwa hiyo
No, umri nafikiri ulikuwa ushafika na majukumu yameongezeka.
aha, sawa. Hiyo ni kwa ufupi, tumepata nafasi ya kumfahamu Said Kasim Marine ambaye watu wengi wanamfahamu kama Marine, ndo jina lake la umaarufu zaidi. Ukiwauliza watu wa basket wanamfahamu kwa jina hilo. Kabla hatujaenda kwako direct, Khalid, leo kulikuwa kuna michezo kadhaa kwa ligi ya Uingereza, Liverpool walikuwa kwa uwanjani. Kwa hapa Tanzania kulikuwa kuna mechi ya Yanga dhidi ya Polisi, mechi ambayo ilibadilishwa uwanja na matokeo yake tunao, tutakuja kuiongelea kwa baadaye kidogo kwenye hiyo. Lakini upepo unaonekana pia umekaa vizuri sana kwa upande wa Yanga.
Yeah, ni kweli upepo upo mzuri, na si upepo, ni kiwango ambacho wanaonyesha ni kizuri na matokeo ambayo wanayapata wanastahili kulingana na vile ambavyo wanafanya, ingawa bado kumekuwa na malalamiko kwa baadhi ya vilabu. Kwa mfano kama mchezo wa leo ukijaribu kupitia kwenye mitandao, jinsi ambavyo kuna incident ilitokea ya Shaban Juma Ambayo watu walidhani kwamba ingestahili Juma aweze kuonyeshwa red card, lakini pia awe na mkwaju wa penalty.
Red card.
Kwa hiyo bado wamekuwa wakipata ushindi, wanastahili ushindi ambao wanaupata kwa sababu ya aina ya mchezo ambao wanaucheza. Kwa nazungumza na mtu mmoja anamwambia, yani siku hizi Yanga kama Man City vile, ukisubiri wafungwa wao gari limeshawaka, yani wanaondoka tu.
Okay.
Kwa hiyo utasubiri sana waje kufungwa, lakini kwa sababu ya namna ambavyo kikosi chao walivyokijenga na namna ambavyo wachezaji wao jinsi wanavyowajibika uwanjani, ndicho kitu ambacho kinawapatia matokeo ambayo wanayapata na wanastahili kupata matokeo ambayo wanayo.
Alright, tukomee hapo, turudi kwa Mr. Marine. Mr. Marine bwana, umepewa dhamana kubwa sana, Baraza la Taifa la Michezo BMZ, BTMZ ambalo hili kazi yake kubwa ni kuvisimamia vyama vya michezo almost kwa asilimia kubwa.
BTMZ.
Na hapa kwetu chama ambacho kinaonekana kama ni chama kikubwa ni chama cha mpira wa miguu peke yake, ndio kinaonekana kama tayari kimejiwekea mizizi yake, ingawa nacho kina changamoto mbili tatu. Lakini vyama vingine vimekuwa vina changamoto nyingi. Kuna vyama ofisi ni kwenye mikoba tu ya viongozi wa hizo taasisi. Wakati unapewa hii dhamana kwa mara ya kwanza unakabidhiwa ofisi, nafikiri mlifanya kikao na waziri, niliwahi kuona baadhi ya picha na hatukujua alikuja na mikakati gani. Yeye ni waziri mwenye dhamana, lakini nyinyi wenyewe ama wewe mwenyewe katibu, vision ya kwanza ilikuwa ni ipi?
Mimi kwanza niweke sawa kwamba ni mwana michezo. Nikisema mwana michezo ni mwana michezo halisi, kwamba nimekuwa nikicheza michezo mingi sana yani, kuanzia shule na mpaka hivi nikiendelea bado nacheza.
Ndio. Ndio.
Nimekuwa nikicheza football, nimecheza table tennis, nimecheza volleyball, umeona, naijua michezo mingine kama handball, squash kidogo nimejuzi juzi nilijifunza pia. Kwa hiyo ni mfuasi wa michezo kwamba na ile michezo naijua na naipenda kwa kweli.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kwa dhamana hii basi nimekuwa ni kitu ambacho nafanya kwa kukipenda.
Yeah.
Sasa changamoto zipo, na kwa kuanzia kabisa kwanza tujue tu kwamba Baraza la Taifa la Michezo linaundwa na wafanyakazi ambao kila siku wanaendesha zile kazi za baraza.
Ndio.
Lakini pia kuna baraza ambalo la mwenyekiti wake na wajumbe wake ambao wao ni kazi yao kusimamia baraza linalofanya kazi.
Ndio.
Kwa hiyo hilo la Mheshimiwa Waziri ambayo uliona hivi karibuni picha ile, ni uzinduzi wa baraza la michezo ambao ulifanyika pale pale ofisini za baraza.
Ndio.
Kwa hiyo yeye ndo alikuja akalizindua lile baraza na likafanya kikao chake kwa mara ya kwanza.
Okay.
Na kwa bahati mbaya, kwa nzuri ni kwamba ndo kimeanza kikao cha mwanzo tumefanya, lakini bahati mbaya kwa kipindi kirefu kulikuwa hakujafanyika kikao kile, na kuna mambo mengi ambayo ya kuweza kujadiliana na tumepata mwenyekiti ambaye amechaguliwa na Mheshimiwa Rais pia.
Ndio.
Ni mwenyekiti ambaye anauelewa sana wa michezo na ni mtu ambaye anajua vitu.
Ndio.
Kwa hiyo kwa uongozi wake na wajumbe ambao tuko nao mule, tunahisi atatuongoza vizuri sana kwenye barazani.
Ndio.
Na ukija kwenye changamoto za vyama, ni kweli vyama vina changamoto nyingi, na hilo nalosema ni kweli la ofisi kwenye mkoba, na lakini hilo ni si tatizo kwa mambo yanakwenda.
Ndio.
Tatizo kubwa lipo, kuna vyama havifanyi uchaguzi, havijafanya uchaguzi muda mrefu. Kuna sababu mbalimbali, kuna sababu fedha, kuna sababu uongozi, kuna sababu uwajibikaji wa vile vyama, na ni kweli na kuna changamoto, lakini kwa tumekuwa tukijipanga, na la kwanza kabisa tulichofanya ni kuanza kukutana nao.
Ndio. Ndio.
Baada ya uteuzi wangu kumekuwa na, ilikuwa kipindi cha Mapinduzi Cup, Mapinduzi, sherehe za Mapinduzi.
Ndio. Mapinduzi.
Kwa hiyo kulikuwa busy sana kwenye hizi sherehe.
Ndio.
Unajua kama michezo mingi ilikuwa ikifanya mashindano, kwa hiyo tukawa tuko busy sana huku na huku, kwa hiyo hatukuweza kufanya lolote kwa kipindi kile. Lakini kwa kuanzia tu basi tumeanza na kukutana na vyama.
Ndio.
Leo tulikuwa tumekutana na watu wa netball na kesho nategemea kukutana na football. Ilikuwa mwanzo ni football tumeanza kwa sababu kama ulivyosema ni mchezo mkubwa ambao una nini.
Ndio.
Kwa hiyo tumekutana, tutakutana nao kesho nategemea, na tutafikia pazuri kwa sababu vyama viko vya aina mbalimbali, yani kama nilivyosema awali kwamba wako ambao washafanya uongozi wao uko stable, umetulia kabisa, wapo kihalali, wanalipa barazani, na wanachotaka wao ni kuongozwa sasa hivi jinsi gani ya kuweza kuwasaidia kuweza kwenda mbele.
Ndio.
Lakini kuna vyama ambavyo havijafanya uchaguzi, kuna vyama vina matatizo, hata wengine wajumbe hawafanyi kazi kabisa yani. Kwa hiyo wale ni kuweza kukaa nao chini tukajua nini tatizo ili tuanze kwenda nao mbele yani.
Aha. Kuna wakati fulani hivi nilipata nafasi ya kuzungumza na moja kati ya chama cha michezo hapa, akasema sisi huwa tunawajibika kwenye kulipa ada kwa maana ya kwenye baraza na mambo mengine yote ambayo yanakizi vile vigezo. Lakini wao wanaona changamoto ni kama hawapati nafasi ya kuungwa mkono kwa maana ya ile kupewa support moja kwa moja. Mawazo yangu pengine yalikuwa ni tofauti na wao. Kazi ya baraza hasa ukiachana na kusimamia taasisi hizi za michezo, kuna kingine cha ziada ambacho wanatakiwa kufanya kwenye hizi taasisi?
Kazi ya baraza ni kuvisimamia kwanza, ambayo si ndogo hiyo, kwa sababu yes, kwa sababu pale barazani tunaye mrajisi ambaye yeye ni anasajili vyama vyote, ambao kwa sasa tuna vyama kama 41, alafu pia yeye kazi yake ni kusajili vilabu pia.
Ni kubwa vyote.
Kwa hiyo unaweza kuimagine vilabu vingi kiasi gani, football tu vilabu vyote vinatakiwa visajiliwe pale, katiba zao zipitie pale, walipe ada ya kila mwaka na vitu vingine kama hivyo.
Usajili.
Kwa hiyo na ukienda na michezo mingine hiyo hapa. Kwa hiyo hilo kazi hilo tu sio dogo kwa kazi za baraza. Lakini pia baraza tunalo jukumu la kuviendeleza vyama.
Ndio.
Umeona? Na hapa ndo napokuja kwamba tunatakiwa tuwaonyeshe, kwa sababu kuna tabia ambayo imejengeka, vyama vyote vinajua barazani tutapata msaada kutoka barazani. Umeona? Tutapata msaada kutoka barazani.
Kutoka kwenye
Hilo ndo shida ndogo, yani ndo mazoea yaliokuwepo hapa. Lakini kutokana na uchumi wa sasa ulivyo na mambo yalivyo, hali ya uchumi imekuwa ngumu sana, yani kuweza kuvisaidia vyama vyote. Na vyama kila siku michezo inaongezeka. Sasa hivi tuna 41.
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo inakuwa tabu kwa kweli. Kwa hiyo tunachotaka kufanya sasa hivi ni kukutana nao, kuwafanyia mafunzo, kwa sababu mimi ni muumini wa elimu. Lazima ujifunze uweze kufanya mambo yako vizuri. Kwa hiyo nimegundua kwamba hata kwenye vilabu vyetu tunakosa ule ujuzi wa kuweza jinsi gani ya kuweza kutafuta funds.
Sasa.
Umeona? Wengine tuna zile zile zamani, tukisema tunataka safari ya kwenda Dar es Salaam hapo kuna mashindano, basi tuandike karatasi tu, alafu tuandike jina, namba na saini na kiasi alichochangia mtu, tuanze kupita njiani kuchangisha, which is exactly, umeona, tufanye hivi tupe hivi.
Au tuende kwa mheshimiwa tuje hiki.
Imekuwa kama tunaomba ni kwa na hatutaki tuombe. Sisi yani michezo ni brand wenyewe, tunatakiwa tujiuze, tuiuze michezo yetu, afaidike mdhamini, tufaidike na sisi wachezaji. Kwa hiyo kwa kuwapatia mafunzo ambayo tushaanza process zake, kuwatafuta wakufunzi kutoka Dar es Salaam, kuwaleta kwenye vyuo cha michezo, kuwaleta hapa, na vyama vyote tunataka washiriki kwa lazima, ili waweze kushiriki kwenye yale mafunzo, wajifunze jinsi gani ya kutafuta funds, ikiwa watamleta katibu na afisa mipango wao, au wanakuwa na mara nyingi wanakuwa na kamati ya mipango na fedha.
Ndio.
Kwa hiyo wakimleta afisa wao, wakifundishwa jinsi gani, na wakimaliza pale wa practice, wakikwama atuite sisi tuwasaidie tufanye vipi yani. Kwa hiyo nafikiri tukifika hapo tunaweza tukaenda mbele.
Alright. Khalid, kuna kitu unataka kuongeza? Naona umeinama muda mrefu.
Mi labda niulizie kuhusiana na namna ambavyo wanasimamia hivyo vyama vya michezo. Kumekuwa na migogoro ikiibuka mara kwa mara, na hasa katika eneo ambalo labda ametoka yeye Marine, hasa kwenye basketball tumesikia kuna migogoro mingi sana. Una uelewa wa kutosha matatizo, changamoto zinazopatikana katika eneo la basket? Labda kwa kuanzia, ni wapi ambapo ukiachana na swala la elimu, wapi ambapo mtakapoenda kurekebisha, kwa sababu una uzoefu mkubwa zaidi katika eneo hilo?
Kwenye basketball kulikuwa na tatizo la katiba, ndio lilikuwa tatizo kubwa sana yani. Katiba ilikuwa kama imepitwa na wakati vile. Kwa hiyo na viongozi walikuwa wanajua walopita, na hata hao wa mpito waliowekwa ambao walipewa kazi tatu, nakumbuka na mimi mwenyewe nilikuwemo.
Ndio, nakumbuka hiyo.
Kwa hiyo walipewa kazi ya kumaliza ligi, walipewa kazi ya kumaliza kurekebisha katiba and then kufanya uchaguzi.
Katiba,
Kazi tatu hizo kubwa ndio walifanya.
Okay.
Ya ligi wamemaliza, katiba wanaendelea sasa hivi, na hata walikuja, nilikuta faili lao pale hivi karibuni kabla ya kuingia mimi kwamba walipewa fedha kwa ajili ya katiba, marekebisho ya katiba. Kwa hiyo wakimaliza hilo watakuja kwenye uchaguzi.
Okay.
Kwa hiyo ni ile nilosema mimi kwamba chama ambacho kina matatizo tutakaa nacho chini kuona jinsi gani tunaweza tukasolve. Hatutaki tufikie kama walipofika kwenye basketball kwa kufuta huo uongozi na kufanya vile, au kusubiri mpaka mheshimiwa waziri aitishe mkutano na wadau alafu aamue yeye kunini. Lakini jukumu la baraza tunatakiwa tufanye kazi, tukae nao chini tuweze kuwasimamia vyama vyote, tukaona ili wafike pahala pazuri.
Alright. Kwa wale ambao wanatuangalia sasa hivi tuko na ndugu Said Kasim Marine, yeye ni katibu mtendaji wa Baraza la Michezo la Taifa BMTZ, na tuko naye hapa tunazungumza masuala mengi sana kuhusiana na mambo ya kimichezo, Lakini mara nyingi tumekuwa tukisukuma kwenye upande wa basketball kwa sababu ni sehemu ambayo yeye yupo na amekuwa huko kwa muda mrefu toka yuko form 3 anacheza basketball. Amecheza na watu wengi sana kina Dula wale kwa nao. Kwa hiyo anafahamu vitu vingi sana na anaona zile jitihada ambazo walikuwa wanazifanya katika kuinua mchezo wa basketball, na mpaka hivi sasa amekuwa katika nafasi ambayo naweza nikasema amekuwa ni mwamvuli sasa wa hivi vyama vyote ikiwemo hiko chama cha basketball ambacho alikuwa anakitumikia. Kwa hiyo tuko naye hapa na baadaye kidogo tunaweza tukapata wasa pengine kwa wale ambao watakaokuwa wanatutazama watupigie simu kutuuliza chochote, nambari za simu tutaziweka hapo, lakini kwanza tunataka tujitosheleze sisi wenyewe kwa sababu tuna mengi sana ya kuyafahamu kutokea hapa. Baraza hili ambalo wewe ndo upo katibu mtendaji, alafu kuna hili jingine ambalo kazi yenu ni kuwasimamia nyinyi tu. Ni mabaraza mawili haya. Umesema hili ambalo waziri ndo alikuja kulizindua pale. Hili nalo kazi yake ni nini?
Kilivyo baraza ni moja na ofisi ndio ile baraza la taifa la michezo Zanzibar. Lakini ni kama board Exact, kama bodi ambayo ina exact muundo unafanana na hivyo ambayo inasimamia vile, ambayo humo ndani mimi nakuwa ni katibu na nakuwa na mwenyekiti wangu, mwenyekiti wa lile baraza, and then kuna wajumbe ambao wamechaguliwa kutoka sekta mbalimbali, vyama vya michezo vimechagua wajumbe wanne, kuna wajumbe wawili ambao wanachaguliwa na mheshimiwa waziri na ana mmoja anatoka katika idara ya michezo.
Kama bodi. Okay. Yaani ni kama bodi ya wadhamini ama bodi ambayo inatiza. Okay. Ndio. Aha. Ndio.
Kwa hiyo na yumo kamishna anaingia mle pia, kamishna wa idara ya michezo pia naye anaingia.
Okay. Wa michezo.
Kwa hiyo ni wajumbe ambao wa upande wa michezo kabisa yani, na nashukuru mara hii wajumbe wote kwa kikao tulichofanya juzi ni watu ambao waelewa sana wa michezo na nafikiri tutafika mbali.
Alright. Wakati tunazungumzia ukuaji wa michezo, tuna changamoto nyingi pia ambazo pengine watu wa basket tukipata nafasi ya kuja nao hapa ni kama vile wanazungumzia sana masuala ya viwanja, kutokuwa rafiki na mambo mengine mengi. Haya inawezekana yanaweza kaingia kwenye vyama, lakini hivi vyama vyenyewe pia navyo vina changamoto. Baraza pia lina jukumu la kusimamia hivi viwanja kwa maana ya kuvipa ulinzi. Kuna viwanja ambavyo sasa hivi havitumiki, kuna vingine vilikuwa vinatumika lakini baadaye vimepewa matumizi mengine, vinapunguza.
Kuna vingine vimeharibika.
Okay. Yeah, ni kweli ni viwanja changamoto hasa kwa michezo hii ambayo inahitaji viwanja maalum tofauti na football. Hata volleyball tofauti yake. Volleyball ukiweka mapole mawili neti katikati vijana wanacheza. Umeona, lakini basketball inahitaji viwanja maalum cha saruji na hivi na magoli yake maalum kwa kuweza kucheza. Sasa kumekuwa na changamoto ya viwanja na vingine kama kusema kuna kiwanja kimoja kama Mpendae pale Mombasa, sorry, Mombasa kilikuwepo lakini kimekufa sasa hivi hakichezewi tena.
Mombasa.
Kwa hiyo ni vilabu kwanza, vilabu kuweza kusema hichi kiwanja chetu and then tukaanzia pale yani. Umeona, kwa mfano nitatolea kwa timu yangu, klabu yangu Stone Town ilikuwa ikifanya mazoezi skuli ya Vikokotoni, lakini kumekuwa na mradi wa maendeleo pale kwa sasa na kile kiwanja hawawezi tena kutumia yani. Kwa hiyo kwa muda nafikiri wameomba pale uwanja wa Mau wanafanya mazoezi, lakini pia wametafuta uwanja mwingine ambao wanaendelea kuomba na nafikiri washaupata ili waweze kuutengeza. Nafikiri kwa Hesalasi kwa nyuma kule wameomba na wamepata, wanapata, nafikiri wamo katika process hizo. Kwa hiyo tunaweza kuona kwamba tunatakiwa kiwanja ni kama vile ukiondoa kiwanja kimoja basi ujenge chingine. At least kwanza kwa kuanzia kwa hapo yani.
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo tukiondoa kiwanja basi tujenge chingine ku replace kile ambacho kilichokuwepo yani.
Alright.
Sasa na si kwa basketball tu, kwa viwanja vyote nafikiri yani. Ikitokezea kama pale siku ya Darajani kulikuwa na kiwanja cha volleyball pia. Kwa hiyo nafikiri wenyewe wale wanaweza kufanya mpango nao wakaweza kurejesha kiwanja wapi wanaweza kutafuta maeneo. Lakini kama nilivyosema mwanzo, klabu inatakiwa kwanza wao wafanye initiative hiyo yani ya kuweza kupatiwa. Na kwa upande wa umiliki wa viwanja ni jukumu la idara ya michezo ambayo iko chini ya kamishna.
Ambao wao sasa ndo walinzi wa hivi. Kwa hiyo kwa mfano inatokea timu inakutana na changamoto ya kiwanja, maanake wao hawataki kuja baraza au kwenda kwenye chama, waende kwenye idara ya michezo.
Idara ya michezo wao ndio wenye dhamana ya viwanja na liko kwa wao hilo. Lakini kwa vile tunafanya kazi kwa karibu, tunakuwa tunashirikiana kwa mambo kama hayo yani, ambao hata juzi tulifanya ziara kwenda kuviona viwanja ambavyo vimeingia kwenye maendeleo, yani miradi kama vile kule pa Kwerekwe Jitimai.
Ndio.
Pia nako pale kuna ujenzi wa hospitali ya wilaya nafikiri. Kwa hiyo ni changamoto kwa kweli yani.
Alright. Aha, sawa. Hayo ni yale katika ambayo tulikuwa tunajaribu kudodosa na kufahamu kazi hasa ya baraza imekuwa ni zipi.
Waziri alienda pale kwenye mkutano na wana basketball akavunja uongozi wote ambao upo, akaweka uongozi upya. Waziri yeye ndo ana dhamana kubwa zaidi, lakini baadaye tukaja kusikia pia mrajisi naye akitoa sasa maelekezo ya nani anatakiwa kuwa wapi na vitu kama hivyo, na kuna watu wakaja wakapinga ile, tukasikia wamefungiwa. Aliyefungiwa ni mrajisi ama ni baraza la michezo lililowafungia wale?
Baraza lina katibu mtendaji, alafu chini yake kuna maafisa wake ambao wanafanya akiwemo mrajisi. Sawa. Kwa hiyo mrajisi yeye ana dhamana ya kushughulikia mambo ya kisheria ya vyama, usajili na mambo mengine yote. Na kuna kanuni hasa za mrajisi zipo ambazo zinaongoza vyama.
Okay. Ndio.
Umeona? Kwa hiyo ile siku ya ule mkutano kulikuwa na mambo mengi ambayo mrajisi aliyaeleza.
Ndio.
Alieleza pale akasema kutokana na jambo hili na hili na mambo mengi ambayo yalikuwa kisheria. Kwa hiyo na kwa tarehe zilivyotajwa pale, Mheshimiwa Rais akasema basi chama maanake kishamaliza muda, umeona, muda wake umemaliza, na kwa hiyo hapa hatuna tena baza, yani chama cha basketball.
Kisheria nao. Ndio.
Kwa hiyo hata barua ya kufuta ule uongozi haikutoka kwa Mheshimiwa Waziri na wala haikutoka kwa, hakusaini katibu mkuu, katibu kiongozi ilitoka kwa mrajisi kwa sababu yeye ndo mwenye dhamana hiyo ya vyama.
Ilitoka kwa mrajisi moja kwa moja. Dhamana.
Kwa hiyo kutokana na pale maagizo kwamba yale yeye aliyatoa yale mapungufu yaliokuwemo kwenye kile chama, na kwa maoni ya watu ambao walikuwepo mle kwenye ule mkutano, kuna na kwa kauli ya Mheshimiwa Waziri kuhusiana na ile yale yaloelezwa pale, yes, ya pale yaloelezwa pale.
Kwenye ule mkutano uendeshaji wa hiyo
Kwa hiyo mrajisi yeye ndo aliochukua hatua.
Alright.
Na baadaye ulizungumzia kuhusu baadaye kufungiwa, ni kwamba kuna makosa mengine ambayo wamefanya na mrajisi aliyaona kwamba ni makosa, kwa hiyo hapo ndio ikatoka ile akatoa barua nyingine sasa ya kuwafungia.
Ya kuwafungia moja kwa moja.
Yes.
Sasa pale ndio ikaa sasa imenipa mimi sintofahamu kidogo kwamba je, mrajisi baada ya pale, kwa maana wao hawawezi kutoka sasa wakaja huku juu kwenu nyinyi, kwa sababu mrajisi ni mtendaji wenu. Hawawezi kuandika barua nyingine ya kupinga kile ambacho kimetokea wakaja huku kwenu.
Na ndo hilo lilotokea, moja katika kosa lilofanyika ndo hilo kwamba ukitoka pale kuna step zake ambazo unafuata za kuweza kuappeal na vitu vingine, lakini waliruka pale wakaenda juu kabisa ambapo hakutakiwi kufanya hivyo, yani kisheria.
Okay, kwa maana ya sasa kinachotakiwa kwa mfano imetokea mrajisi amekifuta chama au amefuta uongozi, kiongozi anatakiwa kupitia hatua ya kwamba anatakiwa atoke pale sasa aje moja kwa moja baraza.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Sawa. Sasa
Inaonekana kama walipinga agizo la.
Yes, wakaruka baraza, waliruka wizara, waliruka kote, kwa hiyo hilo ndo lilikuwa kosa.
walitoa press release ile.
Kwa hiyo sasa hivi maana yake hawana tena namna, kwa sababu wamefungiwa na nafasi nyingine ya kuappeal tena kwa mara nyingine haipo.
Kwa sababu ilikuja hivi karibuni kesi na nikaifuatilia zaidi, na ilikuwa zaidi ni kwamba hakupewa nafasi ya kujitetea. Kwa hiyo tukaulizia hivi na tukaambiwa kwamba mrajisi aliwatafuta, sababu lazima kabla ya kufungia lazima watafute. Ilikuja kesi kwa mrajisi hivyo.
Watafuta.
Kwa hiyo kumuuliza mrajisi akasema yeye aliwatafuta na aliwahoji kile kilichotokea yani kabla ya kutoa maamuzi ya pili.
Aha. Kwa inavyoonekana mara nyingine anapotokea maamuzi ni kama ndani ya baraza, mrajisi amekuwa ni kama muhimili hivi ambaye yani anaweza kufanya vitu vingi bila Marine kujua au mwenyekiti wako kuwa na taarifa, kwa inavyoonekana.
Inategemea na uongozi, kwa sababu yeye ana sheria zake anazifuata, anaweza akazitumia sheria zake akatumia hilo linalokuja, lakini sisi kama nilivyokuambia tuna baraza.
Ndio.
Kwa hiyo kesi ikija barazani, kwa hiyo sisi tunaweza tukaitizama katika baraza lile la kikao sasa ambacho kina mwenyekiti, tutalitizama kesi, tutajua vipi tunaweza kuisolve kama iko right au kama kuna maamuzi mengine ambayo tunaweza tukafanya.
Ndio.
Nikisisitiza kauli ya Chiwile ni kama kwa kurahisisha, inaonekana mrajisi ndio mtu ambaye anaonekana anatenda zaidi kuliko ni mwenyekiti ama katibu kutoka katika baraza. Vitu vingi ambavyo vinajitokeza, mrajisi ndo amekuwa yeye mbele kuliko hawa watu wengine kutoka katika baraza.
Namuona yuko mbele.
Kazi kubwa ya baraza ni kusimamia vyama. Umeona, kazi kubwa ni kuvisimamia vyama, na mrajisi yeye ndo mwenyewe kusajili vyama na kuvishughulikia vyama.
Ndio. Kuvisimamia vyama.
Kwa hiyo ndio maana anaonekana kwenye upande ule yeye ndiye anatenda, lakini mambo mengi lazima ashirikiane na katibu na yes.
Aha. Katibu ambaye ni wewe sasa. Aha. Okay, sawa. Ina Panapohitajika sheria yeye anasimama moja kwa moja.
Sawa sawa.
Panapohitajika sasa masuala ya kidiplomasia pale sasa ndo tunamuona Marine anasogea sasa akiwa na mwenyekiti wake kwa ajili ya kujaribu kuweka mambo sawa.
Na uongozi na hata hayo mengine yanapokuja lazima tushirikiane katika kuyatolea maamuzi na vitu vingine.
All right.
Mi nimeulize Said, katika kipindi kifupi ambacho umekuwepo ofisini, labda kwa jinsi ambavyo umeangalia, kitu gani ambacho umeona ni tatizo hasa kwenye kukuza michezo?
Tatizo ni funds, fedha. Kwa sababu nimeingia kwenye kipindi cha sherehe za Mapinduzi na kipindi kile kumekuwa na yani vyama vingi vinataka vifanye mashindano.
Ndio.
Lakini na kwa kweli baraza lilikuwa halina uwezo kwa kipindi kile. Kwa hiyo tunapata challenges nyingi sana. Hawa wanataka kufanya mashindano, hawana pesa, hawa hawana pesa. Kwa hiyo zile hodi za kutaka msaada kutoka barazani zimekuwa nyingi sana. Kwa hiyo hiyo ndo challenge kubwa.
Kwenye soka ipo walau kidogo wanapata chochote, unahisi imeinuka kutokana na hiki kidogo ambacho amepata? Unadhani tume
Kwa mwaka huu kwa sababu wao sijaona inquiry zao zote, yani maombi yao yote, kwa sababu mambo yao yanakwenda vizuri.
Ndio.
Umeona, na ndio maana nikamwambia challenge kubwa ni ndio mbali na mashiko kombe la, lakini kisoka kabisa, yani ligi ya Zanzibar pia inavyokwenda hakukuwa na mpaka sasa hivi hata kutizama zile kumbukumbu za faili lao hakuna kumbukumbu, yani karibuni hapa
ukiachilia mbali kwenye kombe la Mapinduzi, kwa sababu umezungumzia kwenye sherehe za Mapinduzi,
Kwamba wameleta barua tunahitaji msaada fulani.
barua ya kutaka maombi ya hichi na hichi, kwa sababu wametoa. Ndio maana nikasema in general michezo tukipata wadhamini katika michezo basi itatulia. Ndio maana ukaona kwenye hata soka sasa hivi football kumetulia kidogo, mambo yanakwenda, ligi inachezwa.
Kidogo afadhali.
kwenye ligi kunaonekana kumetulia, lakini huku chini ukiondoa kwenye ligi bado kumekuwa na matatizo mengi sana.
Yes. Kweli.
Central Juvenile huko kumekuwa na shida kubwa sana.
Sawa sawa. Unajua kwenye michezo kuna mazoea ambayo yamejengeka. Tulikuwa juzi tunazungumzia kuhusu mambo ya elimu bila malipo, na huko ndo michezo inakochezwa yani.
Ndio.
Na kama si elimu bila malipo basi wachezaji wengi wa michezo, hasa michezo mingine, tusingeweza kucheza.
Wasingepata nafasi ya kuonekana.
Kwa hiyo na tumejenga mazoea ni kwamba elimu bila malipo inashughulikiwa na Wizara ya Elimu. Umeona? Kwa hiyo tumetulia, tunasubiri elimu bila ya Wizara ya Elimu itoe msaada, pesa kwa ajili ya kuendesha yale mashindano. Na kama tulivyosema mwanzo kwamba uchumi kidogo umeshuka na kutokana na matatizo ya COVID na vitu vingine. Kwa hiyo tunatakiwa sasa sisi wana michezo, viongozi na pia wajitahidi na wao watafute njia za kuweza kuiendesha ile michezo. Sasa tukisema tusubiri Wizara ya Elimu itoe nini, kila siku michezo itakufa.
Ndio.
Na ile elimu bila malipo ambayo tumeizoea enzi hizo, ikichezwa fainali yake inajaza watu kuliko hata ligi, tunatakiwa tuirejeshe tena.
Ndio.
Sasa ni kutafuta means tu za kwamba, kwa sababu kuna mifano ilikuwepo mambo ya Coca-Cola, mashindano ya Coca-Cola na nani, yote ilipata sponsors. Kwa hiyo hata na elimu bila malipo wapo wadau ambao wanapenda ile michezo na wana uwezo wa kusaidia.
Sasa. Ndio.
Kwa hiyo ni kukaa chini tukaweza kusaidiana na Wizara ya Elimu ili tuweze kuifanya michezo, tukatafuta funds nje na michezo ikawa mizuri.
Alright. Na kwa mimi naona inawezekana kama kamati ya mapinduzi inateuliwa kamati inawekwa pale, wao wanahangaika kutafuta fund.
Sawa sawa
Mwaka huu tumesikia serikali haijaweka chochote, ni wenyewe wamehangaika kutafuta pesa, wameandaa mashindano na tumeona yamekuwa ni mashindano bora sana mwaka huu.
kabisa.
Kwa hiyo inawezekana kama tutaamua kutengeneza kamati tukawapa hiyo.
Sawa sawa. Kwa hiyo ndo kujibu ile swali ni kwamba kama tunaweza kufanya hivyo kwenye level ya chini kabisa ya mashule ya elimu bila malipo, basi hata Central na kwingine. Na kwa sababu tumezoea vile kwamba Central kama zamani tuliocheza sisi ni kwamba tunakwenda pale refa vile ushafahamu, anachangishana, refa anapewa anacheza.
Tunaweza. Na mnachangishana, anapewa hela yake ya refa.
Sasa ule tukiuondoa utaratibu ule, tukaweza tukajipanga kabisa kwamba hata mashindano ya Central na nini yanahitaji ufadhili na vitu vingine, basi michezo itakwenda vizuri kabisa.
Ukiangalia michezo kwa ujumla Zanzibar kwenye mizani, tunaweza tukasema tupo katika hali gani? Nzuri, nzuri kidogo, kawaida, hamna kitu kabisa?
Zanzibar tunabebwa na vipaji tuliokuwa navyo. Umeona?
Ndio.
Vipaji vinatuficha kuonekana kwamba sisi wazuri. Nitakupa mfano, tumekwenda kwenye Mama Samia mashindano, tumeshinda
Ndio.
Vitu vingi sana, mpira,
vitu vingi sana, wilaya mjini, wilaya mpira, netball, kusini wameshinda riadha sana. Kwa hiyo ukitazama kwa mustakabali ule utasema michezo tuko vizuri, lakini kuna kwa muendelezo na kwa in general michezo yenyewe, basi nadhani kuna baadhi ya michezo inatofautiana.
Vipaji vipo.
Kuna ambayo imenyanyuka sasa hivi, kuna mingine ambayo imeshuka kwa kweli.
Alright.
Pengine tuna mikakati mikubwa kama hivi kukutana na vyama hivi, kuwapa elimu kama ambavyo umesema, kuwatoa wataalam Dar es Salaam, kuwaleta huku kujaribu kushare nao idea hizi kwa maana ya ili kuwaongezea uwezo sasa wa namna ya kujiendesha. Nje ya hiyo pengine mikakati mingine as Baraza la Michezo la Taifa ni ipi, tukiachana na hii ya kusema tutawapa elimu na tutawasimamia kuhakikisha sheria zinakaa sawa?
Kwa sababu michezo iko kwenye vyama na ndio maana kila mchezo ambao upo au unaanzishwa unatakiwa uwe kwenye chama chake.
Kwenye chama.
Kwa hiyo tunarudi kule kule kwamba ukisimamia chama wakiweza kufanya yani kujiendesha vizuri, basi ule mchezo utakuwa.
Ndio.
Yes.
Alright.
Naamini hivyo yani.
Okay. Mtu mara nyingine watu kuna watu wanazungumzia changamoto za kuanzisha hizi na academy. Mtu anasema bana, mimi nataka kuanzisha academy hapa, au tunasikia tu kuna mchezaji fulani mkubwa alikuja, nafikiri Mamadou Sakho, akasema atakuja kufungua academy hapa. Kuna baadhi ya wachezaji wawili watatu ambao tulipata nafasi ya kuwasikia kwamba watakuja, lakini baadaye tunaona kimya, hatusikii kinachoendelea. Pengine hii tuiweke kwenye chama cha mpira ama tuilete kwenu, kwa maana ya mrajis, pale tunaposikia mtu anasema kufanya ile follow up kuhakikisha hiki kitu kimekuwa. Hii dhamana anayo nani?
Kwa sasa hakuna sheria ya kwenye academy na ndio maana zinapata tabu kuanzishwa, wengine wanajisajili kwa serikali kule upande wa mrajisi wa serikali na vitu vingine, lakini sheria yake iko njiani kutayarishwa ili waweze kuja kujisajili kwenye baraza pia kama academy za michezo yote na sio za football tu basi.
Wa serikali. Okay.
Kwa hiyo nilizungumza mwanzo kwamba kazi ya baraza sio tu kuvisimamia vyama, lakini kuviendeleza vyama, na kuendeleza vyama maana yake ni kuendeleza michezo. Sasa kutafuta hizo academies, kutafuta misaada, kutafuta programs mbalimbali, mafunzo ya ndani, yote ni imo kwenye baraza. Kwa hiyo ni jukumu letu kuwatafuta kama hao kina Sako na wengine ambao walionyesha interest ya kufanya, na tukaona tunapitia kwa wapi, kama ni kwa idara, kwa kamishna au kwa kwetu sisi, ili tuweze kuwavuta na kuweza kuja kutekeleza ahadi zao walizotoa.
Alright. Okay, sawa. Muda tumekuwa tuna muda mzuri sana wa kupata nafasi ya kuzungumzia masuala mengi mengi, na tuko na ndugu Said Kasim Marine, ni katibu mtendaji wa Baraza la Michezo la Taifa. Tunazungumza naye masuala ya kimichezo, akiwa na dhamana ya kuvilea vyama hivi kuhakikisha vinakuwa. Tuna michezo takriban 40 na ngapi sasa hivi umesema 41 hivi sasa.
Moja.
Na katika hii michezo yote ni michezo michache sana ambayo tunaona ikitupatia nafasi ya kwenda kimataifa. Pengine vyama vyao viko vizuri, lakini inapotokea kuna challenge labda wanataka kwenda kusafiri na vitu kama hivyo, tunaona pia bado wanakutana na ugumu kidogo, hatuendi. Sasa ulizungumzia swala la kuwapa elimu baadhi ya viongozi na wao kuhakikisha wanakuwa na uwezo wa kutafuta fund kutoka kwenye taasisi kwa ajili ya kukuza brandi zao. Kuna michezo mingine sio brandi, Sheikh Said, mingine sio brandi kabisa. Yaani ni ngumu sana mtu mfate umwambie bwana tudhamini huu mchezo kwa sababu hauna fan base kubwa kwa hapa kwetu. Mathalan mchezo kama tennis. Unaweza kukuta watu wanacheza pale ni wachezaji wazuri, lakini hamna hata mtu anayetizama ule mchezo. Kama hawa huwa tunawasaidiaje?
Haya, ni ulozungumza ni kweli, na nilizungumza pale uliponiuliza swala la kwamba michezo unaionaje, nikakwambia mengine imeshuka, mengine imepanda, na kuna mengine iko vile vile, lakini tumepitwa na wengine.
Mingine iko vibaya. Sasa
Umeona, kama tulikuwa tunajishindanisha na wenzetu wa bara, maanake wao wame advance zaidi, sisi tumebaki hapa hapa.
Wametuacha.
Kwa hiyo haijashuka, lakini wenzetu wametupita. Kwa hiyo moja hapo ni mchezo wa table tennis. Table tennis kipindi mimi nacheza ulikuwa ni mmoja katika michezo ambayo Zanzibar inasifika kabisa. Imetoa wachezaji wazuri mpaka national team ya Tanzania walikuwa wapo mle ndani, na wale wametoka wapi?
Na Tanzania.
Ndio yale tunarudi nyuma kule, mashindano ya elimu bila malipo. Umeona, tunacheza table tennis pale, watu wanacheza vizuri. Kwa bahati nzuri hata mheshimiwa waziri wetu naye alikuwa mchezaji wa table tennis yani, na akiwakilisha Zanzibar pia katika table tennis.
Ndio.
Umeona, kwa hiyo ni wachezaji ambao Zanzibar ulikuwa uko juu kabisa yani. Sasa chama ambacho kiko chini kama hicho, kwanza tunatakiwa tuunyanyue ule mchezo. Sawa, tuunyanyue tuweze kufika ile level ambayo ipo pale. Lakini pia ni kuwaita, kwa sababu Inawezekana nao uongozi wao unayumba, ili wakae chini tuweze kuona tunafanya vipi ile jambo. Na jingine ni kwamba viongozi wenye dhamana kama nilivyosema mwanzo, tunatakiwa tuwasaidie wale kuweza kuwatangaza, kwa sababu akienda afisa mwenyekiti wa kamati ya mipango na katibu labda kwenda kama ulivyosema, yani hawajulikani, kidogo inaleta usumbufu.
Ndio.
Lakini kama katibu mtendaji akishirikiana na kamishna, tukimuomba na katibu wa wizara au mwingine naibu, bwana, hebu tusaidie hapa kwenye hili. Na kwa bahati nzuri viongozi wetu wako vizuri, wanapenda ni haya mambo ya michezo, basi tunaweza tukafanya kitu tukaweza kuwasaidia.
Ndio. Aha. Kwa hiyo mikakati ambayo ipo kwenye kuvikuza hivi vyama ni hiyo ya kwanza, kuwapa elimu, nafikiri ndio mlichokipa kipaumbele zaidi.
Sawa sawa.
Na baada ya elimu sasa ni kuhakikisha wanakisimamia, kuvisimamia viweze kukaa sawa kisheria.
La kwanza kuvisimamia viweze kukaa sawa, maanake sio, yes exactly.
Katika kuvinua baadhi ya vyama vya michezo pamoja na michezo yenyewe, labda mmepanga kwa muda tuseme labda kota ya mwaka ama nusu mwaka, tuna michezo 1, 2, 3, 4, tunahakikisha kwamba hii kwa hivi sasa tuweze kuinua ili kusudi iweze kuja juu, ama mnatumia mikakati ipi mingine ukiachilia mbali hilo swala la elimu?
Hapa tunataka kama nilivyosema mwanzo tu, mara baada ya kumaliza sherehe za Mapinduzi, sasa hivi tuko katika process ya kuweza kukaa navyo chini. Tunavijua na tunajua kwa sababu mrajisi ana record zote. Tunajua nani kalipa na anavyotakiwa walipe kila mwaka kwetu sisi, sio sisi tututoe kuwapa wao, lakini na wao wana jukumu la kulipa ada ya mwaka vyama na vilabu vyote.
Ada.
Unakijua kila klabu cha michezo yote inatakiwa ilipe pale shilingi 10,000 kwa mwaka, na chama kilipe shilingi 100,000 kila mwaka.
No.
Kwa hiyo sio sisi tututoe, lakini na wao pia wanatakiwa wachangie kwenye baraza yani. Sasa kwanza ni kukaa nao, hiyo haitaki muda mrefu. Ndani ya mwezi mmoja nafikiri tunaweza tukavimaliza vyama vyote kukutana navyo.
All right.
Kwa hiyo tukishakutana hapo tena tutajua sasa huyu wa kuendelea naye kumwendeleza au huyu wa kumweka sawa, na tutakuwa na timeline yetu. Hatutakuwa wakali wagumu kwamba ndo wa kuchukua hatua kubwa kubwa mwanzo mwanzo, lakini tutajitahidi kuwaweza kuwafahamisha na kuwafahamisha sheria ilivyo ili waweze kufuata na kunyoka, tukaenda sambamba yani.
Aha. Kama sio nilimkoti vibaya, kuna kipindi Mheshimiwa Waziri alisema vyama vitafute ofisi na wao wanaweza wakawasapoti kwa namna yoyote, lakini nafikiri ni sidhani kama kuna chama mpaka sasa hivi hata kimepata ofisi. Inawezekana ulikuwa bado haujaingia pengine au kukutana na hii taarifa kwamba waziri amesema vyama vya michezo vitafute sehemu, alafu kila mtu apeleke pale aseme bwana, mimi nimepata sehemu fulani, natakiwa nilipie hiki, natakiwa nifanye hiki, ili tuone serikali inavisaidiaje. Uliwahi kuisikia hii taarifa?
Niliwahi kusikia na utekelezaji wake nadhani bado, kwa sababu sijapata taarifa ya chama ambacho kina ofisi, ukiachilia mbali wale squash ambao wana holi lao lile na pale na yes.
Squash holi lao pale pale, ofisi, kila kitu.
Sasa tunarudi kule kule, moja kati ya utaratibu wa ufadhili. Moja utaratibu wa ufadhili, lazima mfadhili achangie katika running costs za kila siku za administration, ikiwemo ofisi kulipia rent na vitu vingine ambavyo vinatakiwa kwa ajili ya ofisi. Maana yake chama kikipata ufadhili, basi kuna percentage fulani ambayo inawekwa mle ndani ili iweze kusaidia wao kwa ajili ya mambo kama hayo. Kwa hiyo wakipata ufadhili, maana yake kodi ya mwaka nayo pia haitowashinda mle ndani. Sawa? Kwa hiyo ofisi inaweza ikachukua rent. Hata tukichukulia ZFF pale wapo Amani, lakini wanatakiwa walipe kwa sababu ule uwanja ni wa serikali.
Serikali.
Umeona? Wanatakiwa walipe pale, japo fee inakuwa ndogo, lakini wachangie pia na wao yani.
Wachangie.
Kwa hiyo unaweza ukampa mtu wa basketball au netball, Amani, njoo chukua ofisi hapo, changie 200,000 kwa mwezi au 100,000 kwa mwezi, itawashinda kwa sababu hawana, itabidi watoe mfukoni sasa. Kwa hiyo hata kama walivyoambiwa hiyo, yani walivyoletewa agizo hilo la kutafuta ofisi, basi naamini kwamba hata kama ofisi ya serikali basi walitakiwa wachangie pia katika hilo.
Lakini pale ndio ilitupa picha sasa kwamba vyama tulivyokuwa navyo vina changamoto nyingi. Unauona kuna mzigo wa aina gani mbele yako? Wewe ni katibu mtendaji, yani uzito ambao unauona kwa sababu tayari leo umekutana na watu wa Mansabu, chama cha nani?
Mansa. Yes.
Bwana yule naye yule.
Yaani vyama kwa asilimia kubwa havina ofisi.
Sasa tunaona kuna changamoto kubwa sana hapa Kaka yetu Sheikh Marine, tunaona kuna changamoto kubwa sana kama vyama asilimia kubwa, ofisi ya vina vimepewa agizo ya kutafuta lete sehemu ambayo wewe umepata, pia imeshindikana kufanya hivyo.
Kwa maana kwamba ofisi zinatembea kwenye mifuko ya watu.
Ni mzigo mkubwa sana uko mbele yako kuhakikisha hili linafanikiwa pengine.
Ni kweli michezo kwa sababu scope yetu tunawagusa kwanza ni wengi, karibu wananchi asilimia kubwa sana. Kama hachezi yeye basi mwanawe anacheza, mjomba wake anacheza, kaka yake anacheza, anajihusisha na michezo wakati wote, au hata kama anaufuatilia kwa kutizama tu.
Ana mwanawe. Ndio.
Umeona, kwa hiyo michezo inagusa yani watu wengi sana. Kwa hiyo hilo ni jukumu moja kwanza, na ni kubwa kwa kweli, kwa sababu unaonekana na watu wengi. La pili ni hivyo vyama, kuna matatizo mengi. Yani sio kwamba tunasema kwamba tumekaa sawa, lakini kuna matatizo mengi, lakini ushirikiano baina ya baraza ndani, wizara, idara zote tukikaa pamoja na hata na vyama vyenyewe, basi naamini zitatatuka kidogo kidogo. Si za kutatuka ndani ya muda mfupi kama ulivyoniuliza kwamba muda gani naweza kuweka scope, lakini tukijitahidi basi tunaweza tukafika pazuri yani.
Sawa.
Ukiangalia yani hivi vyama vilipo yani vinakuwa katika kama vile vinaibuka wakati wa mashindano fulani. Kwa mfano kama wamejipa, kwa mfano Mapinduzi yanaibuka mashindano, Muungano, kipindi kile cha kuelekea katika sherehe za Muungano ndo mashindano yanakuja yanaibuka, ndivyo ambapo unaona kwamba chama kumbe kipo active.
Utasikia mechi.
Lakini mahala ambapo hakuna matukio huwezi ukisikia chama wala huwezi kusikia michezo inachezwa, hakuna ligi, hakuna wala mashindano labda ya vijana katika vyama vyote ambavyo jinsi vilivyo. Na unasikia pia ofisi zinatembea katika mikono ya watu. Unadhani kwa jinsi ilivyo hali hii tunaweza tukafikia katika hatua ambayo tunaweza siku tukaacha kuzungumzia changamoto tukaanza kuzungumzia mafanikio, tunakwendaje katika mashindano makubwa zaidi huko duniani?
Ni kweli. Nafikiri inawezekana. Nafikiri inawezekana. Niseme tu kitu kimoja kwamba mbali na kuwa mchezaji kulikuwa na tuna NGO ambayo tunaendesha inaitwa ZESI, na mimi ni mkurugenzi wa michezo katika hiyo NGO, na tumefanikiwa kufanya mambo mengi kwa kipindi kifupi sana. Tumeanzisha mwaka 2018. Tuliona hiyo fursa kwamba sisi tulifaidika na michezo, tukacheza mpaka nje, tukapata scholarship za kucheza. Kwa nini wenzetu nao tusiwasaidie na uwezo tunao? Kwa hiyo tulianzisha hiyo NGO nikiwa mimi na ni mkurugenzi, niko mwenzangu akiwa ni Mali Wambere ambaye ni kamishna wa michezo sasa hivi na yeye. Kwa hiyo tumesaidia mambo mengi, kutoa mafunzo, vifaa na vitu mbalimbali yani. Kwa hiyo ndio maana ukaona kama basketball imeweza kupiga hatua na mara kwa mara unasikia mashindano ya vijana na vitu vingine. Kwa hiyo mwanzo nilisema kwamba tukishirikiana watu wadau mbalimbali tunaweza tukafika pahala siku moja tukasema basi hapa tumefika. Ni kama kwenye football, unaona sasa hivi zinaanzishwa hizo academies na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo si serikali, wale ni watu binafsi ambao wanafanya vile. Na nitoe wito tu kwamba mambo ya maendeleo hata kwenye michezo pia nayo si kuitegemea serikali kwamba itatufanyia hichi itatufanyia hichi. No, yani sisi yani wananchi wenyewe, wachezaji wenyewe basi wana fursa kubwa sana ya kuweza kuendeleza ile michezo na ule mchezo wao
Alright.
hata kuachilia kwa serikali.
Kuna watu wanatumia fursa katika vipindi kama hivi kwa ajili ya kufanya vitu binafsi, kupata faida binafsi katika matukio kama haya kuliko ni kuendeleza katika wakati mwingine
Unazungumzia kwenye hizo academies au?
kwenye hivi vyama na mashindano ambayo wanaanzisha.
Okay. Sina nini hiyo, lakini ni binadamu, unaweza kila mmoja na nini yake.
Kwa hiyo kwa nini siku zingine hakuna mashindano lakini inapoibuka
No, yani unazungumzia kuhusu kipindi hicho. Yes, ni
Yaani kwa mfano kama Mapinduzi watu wanapiga hapa.
au wakati tunakaribia uchaguzi watu wanafanya mashindano mengi?
sina hakika kwamba hiyo inafanyika kwa hivyo, lakini ni msimu ambao unatakiwa pafanyike michezo. Umeona kwamba sijui lengo ni hilo au lengo ni kwamba msimu ule unatakiwa ufanyike, lakini ni msimu ambao unatakiwa pale kama ni vifanyike.
Vitu vifanyike. Na inachoonekana ni kwamba nyinyi pia kama baraza huwa mna support hii kwamba sawa njoeni, lakini kipindi kingine wakikaa kimya mwaulizi hawa. Sheikh Said. Yaani baada ya hapo sasa hawa wakikaa kimya hata pengine zikikaribia sikukuu nyingine sasa ndio mnaweza sasa wakaja tena.
Okay, sasa ni hivi
Bwana.
Na ambavyo vipo active ndo mara zote vimekuwa vikifuatwa.
ni
Kwa mfano baza kama hivyo unavyosema basketball imekuwa Ndipo serikali nayo pia inaangalia zaidi. Football imekuwa serikali ndipo ambapo inaangalia zaidi, lakini mahala pengine ukuti wanatazama, ila inapofika katika wakati kama huu tunaosema ndo wanaleta tochi yao na
Sasa ni moja katika mambo ambayo tumevitaka vyama au tunategemea kuwaarifu hivi karibuni ni kwamba yoyote ambaye ni kuandikia barua kwamba ambaye tutakwenda kukutana naye hivi karibuni, basi atayarishe ule bajeti yake kwanza ya mwaka na activity plan yake ya mwaka mzima.
Okay.
Umeona, watayarishe watupatie kalenda yake, exactly kalenda yake awe nayo kabisa pale tuna nini.
Awe ana kalenda, yani tunajua chama hiki kinafanya nini.
Kama kwa sababu pia nayo akileta kalenda, akileta bajeti yake, tutailinganisha kalenda na bajeti yake aliyokuwa nayo.
Budget.
Na ile pia itatusaidia sisi kutayarisha bajeti ya kupeleka wizarani, ya kuweza kupelekwa kwenye baraza la wawakilishi katika kipindi cha bajeti kitakapopita. Sawa. Kwa hiyo japo haitokuwa ni ile ile ambayo unaitaka, lakini inatupa ile mwelekeo kwamba kuna activity hii na hii na hii.
Ndio.
Na wakileta budget tuseme milioni 20 kwa mwaka mzima, let's say milioni 20 kwa mwaka mzima. Sio lazima 20 zote zitoke kwa baraza.
Baraza.
Manake na sisi tutaona jinsi gani hapa volleyball wameleta milioni 20. Sisi tunayo moja kwa ajili yao, 19 zimebakia. Tufanye nini? Tupunguze activities, umeona? Tupunguze kama mashindano ya kimataifa wanaleta timu fulani, tupunguze siku za kukaa wale watu.
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo tutakaa nao kuweza kuona kwamba jinsi gani tunaweza kuenda tukapata budget iliyokuwa nzuri na inayofanyika kazi.
Ndio.
Maanake ukileta budget iliyokuwa kubwa mahali haifanyi kazi, tutashindwa sisi na wao pia watashindwa. Kwa hiyo ile ndogo ambayo inatekelezeka na tutakaa nao chini, ndio kama nikwambia, inabidi twende sambamba na wao, yani isiwe sisi tunakwenda mbele alafu mtu tunamwacha nyuma, hawezi kwenda na sisi.
Ni bora iwe ndogo ambayo ina utekelezaji. Ndio.
Kwa hiyo ukishindwa kuleta budget, maana yake umeshindwa kutuambia sisi unataka nini. Hatuwezi tena ukaja ukatuomba baraza alafu tukakwambia tukaanza kukusaidia wakati huko nyuma hukuweza kutuletea maombi yako.
katika hiyo ndogo na kuwa na bajeti ndogo ambayo inatosha, kuwa na vyama pamoja na michezo mingi na kuwa na vyama vichache ambavyo vitakuwa na michezo michache, baraza na mimi itakuwa na nafasi nzuri zaidi ya kusimamia na hatimaye tukapata maendeleo zaidi. Hamuoni kama vyama ambavyo kwa hivi sasa havifanyi kazi, narudi nyuma labda kwa miaka, kwa tuseme miezi 6 iliyopita hukuwa na activities yote ambayo chama imefanya hivi, tukaviweka pembeni, tukabakia na vyama vyetu 10 ambavyo katika hii miaka mitatu baraza tunaipa vipaumbele, then tunaweza tukanyanyuka kutoka sehemu moja kuelekea katika eneo lingine.
Turudi kule kwamba tumesema tunakaa na vyama na tunavijua hichi kiko active, hichi hakiko active.
Ndio.
Kwa hiyo tutatizama chama ambacho hakipo kama unavyosema.
Ndio.
Ni kweli kwa sababu ndo hakiko active yani, maana yake hakifanyi kazi, basi hata kisheria hakitaki kuwepo.
Sio tu akipo, hata active pia si active.
Ndio.
Umeona, hakijafanya uchaguzi, hakijalipa ada miaka mingapi, sio yote hakitakiwi kuwepo katika yani jamii, inabidi kikifute ili tuweze kuanza upya. Na hatuwezi kusema kwamba sisi tuchague michezo 10 alafu tucheze nazo, kwa sababu michezo, haki ya kucheza ni haki ya kila mtu.
Kila mtu.
Na hatuwezi kumpangia mtu apende football, apende volleyball, apende basketball au apende tennis.
Ndio.
Akipenda kucheza bao, basi mchezo wa bao pia nao tu chama chake tuweze kuwa nacho pia.
Muhimu akizi vigezo.
Akizi vigezo.
Mchezo gani kwa sasa unakuwa wa kasi kwa jinsi ambavyo umeona?
Kwa uoni wangu mimi ni basketball, kwa sababu wamekuwa na level nyingi. Wana juzi tu Mapinduzi Cup walichofanya wao, wamecheza under 12, under 10, 12, mbali na hijabu, under Mapinduzi Cup kabisa walianzisha under 12 mashindano chini ya miaka 12, chini ya miaka 14 na chini ya miaka 17.
Ile hijab. Okay.
Umeona walicheza mashindano yale. Yalimaliza. Wakimaliza pale kabla ya sherehe za Mapinduzi kufika, yakaanzishwa mengine ya chini ya miaka 23.
Aha.
Umeona wakacheza pia na pale. Sasa michezo inapimwa vile, uwe na level tofauti yani.
Ndio.
Umeona na timu ziwe nyingi. Kwa hiyo pale ukitizama kwa basketball wanakaribiana na football, na kuna juvenile, junior na nani ambao wanacheza wengi, na kwa hiyo kuna potential kubwa ya kupata wachezaji wazuri baadaye, kwa sababu tumeanzia huko chini, ambao ni tofauti na vyama vyote vilivyobakia.
Niyo nyingi yani. Ndio. Chini. Aha. Kuna hili swala la ruzuku sasa hili. Nyinyi nafikiri ndo dhamana kubwa kwa hivi vyama. Yaani nyinyi ndo mnajua chama gani kinatakiwa kipate nini kulingana na utendaji wake. Sasa hivi ndo mko kwenye hizi research, lakini pengine hapo katikati tutaingia kwenye budget ya mwaka. Almost vyama vyote kwanza vinapokea ruzuku, hata hivi ambavyo havina ofisi. Au vinapewa vyenye ofisi tu, na kama hivi vinapokea unapeleka wapi?
Yeah.
Yes, swali zuri. Na chama kuna uongozi. Uongozi ndo tunadili nao sisi. Umeona, uongozi ndo tunadili nao sisi. Tunao changamoto ya office kweli hiyo, lakini hatutoi cash. Tunatumia account za chama.
Za chama.
Ambazo kutoa ni lazima wawe watu watatu.
Watu watatu.
Lakini mimi nilijua pengine anatumiwa keshi moja kwa moja Sheikh Marini, tukasikia mtu yuko Belgium.
No,
Kwani unafahamu vyama vingapi ambavyo vina ofisi?
Ana idadi maalum.
Sidhani. Nafikiri ni football. Sina hakika kwa kweli kwa sasa hivi. Kwa sababu nimekuambia baada ya kukutana navyo ukinitafuta yes, nitakuwa na details zote yani hizo.
Nafikiri baada ya kumaliza hiyo kukutana nao, tutakuita tena hapa, tutakuita tena. Kwa hiyo huwa mnaandika sasa baada ya kupokea ile, mtapopokea tuseme, kwa sababu ndio mwanzo pengine ilikuwa haifanyiki, baada ya wewe kuja ndio imeanza kufanyika hiyo.
Sasa
Kwa pale mtapopokea bajeti zao, kwa maana nyinyi mtazisubmit kwa wizara, wizara wao wataiweka katika bajeti yao ya mwaka, then sasa kutakuwa kuna ruzuku sasa katika hivi vyama vyote ambavyo tayari vitakuwa vimeleta kalenda yao na mambo mengine
kinachotokea ni baraza linaingiziwa pesa. Hiyo ruzuku inaingiziwa kwenye baraza.
Ndio.
Kwa hiyo ikiingiziwa pale tunatizama, kwa sababu sisi tuna uendeshaji wetu wa kila siku. Tuna yani uendeshaji wa ofisi kila siku kama kawaida, kuna mafunzo ya ndani pia tunayo, kuna mambo mengine yani.
Ndio.
Kuna safari ambazo zinakwenda za kikazi na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo ile ruzuku ambayo tunapewa sisi ina mambo mengi tu ukiachilia mbali kuvisaidia vyama. Ndio maana tukasema kwamba ikiwa tutaweza kuviwezesha vyama vikaweza kujitegemea wakapata sponsors wao, basi ile ruzuku ambayo tunapatiwa sisi pale barazani tunaweza tukaifanyia mambo mengine ambayo ya kimaendeleo zaidi.
Aha. Kwa sasa hivi sheria inasemaje kuhusiana na ruzuku kwa hivi vyama vya michezo?
Hakuna sheria inayosema kwamba yani ipo nasema kusaidia, kuvisaidia, lakini kwamba lazima kusaidia hivyo sidhani kama Lakini tunawajibika kwa kuwasaidia kihali na mali.
Vipewe, ila huwa mna Hakuna hiyo. Aha. Aha. Viongozi wa vyama wanatutazama sasa hivi, tuko tuna dakika moja, wanatuangalia na wanatamani kusikia neno kutoka kwako kwa uchache.
Nafikiri tufanyeni kazi na naamini vyama vikifanya kazi, uongozi ukifanya kazi na ukiwajibika, kwa sababu kwenye michezo ni kujitolea.
Ndio.
Kwenye michezo ni kujitolea, kwa sababu hakuna sidhani kama kuna chama ambacho ukiacha labda football, lakini vingine ambayo kuna pesa ambayo mshahara mtu anapokea. Kwa hiyo ile ni kujitolea katika mapenzi yetu, yani wenyewe tu basi. Kwa hiyo tufanyeni kazi ili tuweze kuinua michezo then tufaidike huko mbele.
Aha. Sawa, Khalid, wakati tunakaribia kumaliza kipindi, Liverpool walikuwa wanapata goli la tatu dhidi ya Crystal Palace, matokeo yakiwa ni 3-1. Ligi kuu ya Uingereza imekuwa ya moto sana. Leo siku tunayo muda tunao mchache, tutakosa nafasi ya kuzungumzia. Najua kuna wadau wa APL. Saidi, timu gani pale Uingereza?
Hivi ukitaja Liverpool unaniumiza hivi yani, na ushindi wetu ukitokezea wa kusuasua hivi wa
Manchester. Atakuwa Manchester. Hauhitaji maelezo mengi. Kila mtu anaichukia Liverpool, ujue huyo ni Manchester United. Bana, si bana,
unahitaji.
Arsenal wamedraw
tunakushukuru sana. Arsenal wamedraw.
Naam.
bila bila.
Sheikh Said bana, sisi tunakushukuru sana na tutakuwa tuna hiyo exclusive ambayo ulikuwa unataka kutupa
Kuna ile exclusive hapa nilikwambia nitakupatia. Yes, ni kwamba unajua Zanzibar tuna changamoto ya kupata exposure ya vijana wetu kucheza nje, kwa sababu tuko kwenye mwevuli wa muungano, tunashirikiana na wenzetu wa bara na chances zinakuwa limited kidogo yani.
nje wa muungano.
Sasa tumeona kwamba kama vijana hawawezi kwenda nje, basi nje tuilete Zanzibar, na kwa kushirikiana na idara ya michezo na wadau wengine tumetayarisha kitu kinachoitwa Zanzibar Sports Festival.
Zanzibar.
Kwa hiyo hiyo ni michezo na tutakuwa tunaalika timu kutoka nje na kuja hapa Zanzibar kwa michezo mbalimbali yani.
Kwa nje zinakuja. Aha.
Tunaweza tukaanza na michezo michache ambayo zaidi kuna launching yake itafanyika karibuni mwezi ujao hapo.
Alright.
Kwa hiyo itakuwa wazi tena kwamba kwa mara hii kwa kuanzia tunafanya michezo gani na itakuwa kwa mfumo gani na nani tunawaalika.
Alright. Haitoingiliana na kalenda za vyama kwa maana ya labda shirikisho la mpira wa miguu ama baza wao kulingana na kalenda.
Tunajaribu kuweka kipindi ambacho kutakuwa na off season.
Alright.
Lakini hata kama itaingiliana na hivyo basi taarifa tunatoa mapema kuanzia sasa, mialiko inakwenda mapema. Kwa hiyo nafikiri tukipeleka hivyo wanaweza kujipanga na wao kwamba wiki moja hii kutakuwa na mashindano, wachezaji wetu hawa watakwenda Zanzibar kwa ajili ya mashindano fulani.
Na hii Sports Festival itakuwa inafanyika kwa siku ngapi?
Itategemea na mashindano, yani mwamko, yani mwaliko pale.
Lakini tumepanga wiki moja iwepo pale kwa sababu ni kama mashindano ya kawaida, lakini tumeita festival kwa sababu ni michezo mingi ambayo itakuwepo pale.
Ndio. Mingi kwa hiyo watu watakuwa na watu wa kuogelea huku, watu wa basket watakuwa huku.
Tunaweza tukaanza na michezo mitatu, yes, huku na huku, na kutakuwa na michezo active kabisa.
Kwa hiyo Zanzibar itakuwa iko.
Na target tuliokuwa tunayo kabisa ni kwamba tunataka tuwe na kama Olympic chetu hivi baadaye, kwamba tunajua kipindi fulani hivi nchi huko zinagombania bwana, na sisi tualikeni, tunataka kuja Zanzibar kucheza michezo hii, alafu tuwe na michezo 10, 15 mingapi tunafanyika Zanzibar na pawe active kabisa yani.
Ndio. Ndio. Bwana, hiki ni kitu kipya kwa mara ya kwanza umepata nafasi ya kukisikia, Zanzibar Sports Festival ambayo watailaunch hivi karibuni. Kwa hiyo lakini kwenye mitandao ya kijamii baraza hatuoni kitu. Kuna website?
Website ipo lakini kuna shida kidogo. Kwa bahati nzuri na mimi ni mtu wa IT, kwa hiyo nimekuwa nikilifuatilia hivyo, lakini tumeanza kwenye social media, tunayo page yetu ya btmz.zanzibar kwa Instagram, na tutafungua Facebook pengine hizi wiki inayokuja hii, na YouTube pia tutajitahidi kufungua.
Ndio.
Kwa hiyo tupo kwenye exactly tuwe nazo.
Ili tukihitaji hizo taarifa tu tunazipata. Basi sawa, sisi tunakushukuru sana kwa kujumuika na sisi hapa na asante pia kwa hii exclusive. Nafikiri watu wa michezo wanaweza kukutafuta pia wapate ufafanuzi zaidi kuhusiana na hili na watasubiri baada ya launching.
Watasubiri launch.
Sawa, lakini leo tumekupa breaking news na umepata nafasi ya kusikia. Tulikuwa na Said Kasim Marine, yeye ni katibu wa Baraza la Michezo la Taifa BMTZ, ambaye tumepata nafasi ya kuzungumza naye masuala mengi sana ambayo ulikuwa huyafahamu, hasa kuhusiana na vyama vya michezo hivi na changamoto mbalimbali toka pale ambapo Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi alipomteua, amekuwa sasa akifanya kazi kuhakikisha anaviuisha hivi vyama vinaendelea kuwa
Muda umeisha Chiwile. Umemtaja rais hapa alafu nataka kupata picha ile siku ile yani ndo anapata kwanza ile taarifa yeye alipata pata vipi, alafu ingawa muda hatuna, kada atatusamee kidogo kidogo turupe story.
Ni kwenye mitandao, barua ndo kama inavyotoka kawaida siku hizi, PDF ile inatoka unatumiwa tena na hivi na hongera nyingi, lakini mimi ni kama nilivyosema mwanzo, ni mwanamichezo.
na
Napenda nisaidie, napenda nifanye challenge hivyo. Na uongozi ni dhamana, kwa hiyo ni kulikuwa na furaha fulani na uongozi fulani ya yani jinsi gani tutafanya kazi kabisa.
hofu kidogo. Kwa tuendelee kuombeana dua manake. Sawa. Bara, tunakushukuru kwa leo. Mimi naitwa Issa Saidi Chiwile JR, kwenye mitandao ya kijamii napatikana Chiwile JR. Nilikuwa na Khalid Omar ambaye anapatikana kama Khalid Manji kwenye mtandao wa Instagram. Mwendeshaji wa kipindi ni Juma Mselema Makado Boy. Asante kwa kutazama na tukutane panapo majaliwa Jumapili ijayo kupitia Sunday 55 dakika 55 ya kuzungumza masuala ya kimichezo. Bye bye.